Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ferdinand Mtui amesema awali polisi walimkamata mtuhumiwa Hamis Kabeteye, mkazi wa kijiji cha Kitahana wilayani Kibondo, na kufanikiwa kupata risasi 51 katika kijiji cha Kalenge wilayani Uvinza, ambapo baada ya mahojiano aliwapeleka eneo la tukio ambako walikabiliana na wenzake waliokuwa wanajiandaa kuteka magari, ambapo walifanikiwa kukimbia huku mtuhumiwa akiuawa na polisi kufanikiwa kupata risasi zaidi 23.
Wakati wa ukaguzi wa eneo husika ukiendelea, askari walianza kushambuliwa kwa risasi. Askari walijipanga vyema kwa mashambulizi. Mapigano yalianza baina ya askari na wahalifu hao. Katika majibizano ya risasi baina ya askari na wahalifu, mtuhumiwa alijeruhiwa kwa risasi bega la kulia na mguu wa kushoto wakati akijaribu kulala chini. Mtuhumiwa alifariki dunia akiwa anapelekwa katika hospitali ya wilaya ya Uvinza baada ya kuvuja damu nyingi.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Kigoma wamekamata zaidi ya pikipiki 400 na bajaji 30 kutokana na makosa ya usalama barabarani, ikiwa ni pamoja na madereva wake kutokuwa na leseni na kutozingatia sheria za usalama barabarani.
Kwa hiyo operation bado inaendelea, na mpaka sasa hivi tu niwajulishe tu kwamba madereva wa vyombo vya moto wanatakiwa wafuate sheria, kanuni na taratibu zinazohusiana na sheria barabarani. Hatua zitakazochukuliwa ni ulipaji wa faini. Operation hii niseme kwamba ni endelevu, na niwatake watu wote wanaotumia vyombo vya moto warudi kwenye utaratibu.
Nikiripoti kutoka makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.